Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Pamoja na tofauti zilizopo kati yangu mimi na wewe, lakini jambo hili nimeagizwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Ananiambia nenda Arusha, nenda Kisongwe, nenda Ngurumo ya Upako, kamsikilize Nabii Mkuu GeorDavie ni nini anachokuitia. Harmonize, unisikia vizuri, na kuita tena mara ya pili. Harmonize mara ya tatu, Harmonize mara ya nne, Harmonize mara ya tano. Kamsikilize Nabii Mkuu GeorDavie. Itika wito wa Nabii Mkuu GeorDavie, utatoka na neema nyingi sana. Neema sio ya kupewa fedha tu, hapana. Neema ya baraka. Utapewa upako. Upako huo utakusaidia katika kazi zako. Mimi na wewe hatuko sawa, lakini jambo hili lazima niliseme. Nimepewa ujumbe na Nabii Mkuu GeorDavie. Siwezi kujivunga kwenye hilo na siwezi kuficha katika hilo. Unaitwa na Nabii Mkuu GeorDavie. Mama Kajala, Hamo anajisifia wewe ndio meneja wake. Harmonize anajisifia sana kwamba wewe ndio kila kitu kwake. Sasa kama unanisikia Kajala, Bongo Movie mwenzangu, nisikilize mimi. Mwanamke ana nguvu kubwa sana kwenye ushawishi kubwa. Sisi wanaume ni rahisi sana kushawishika na mwanamke. Mama, tumia nguvu yako na urembo wako, hakikisha unamshawishi Hamo anakwenda Arusha kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Kuna baraka nyingi sana utazipata, kuna vitu vingi sana vitafunguka. Show za nje bwana Hamo sasa hivi zimebuma kwako, vitu vingi sana, endorsement zimebuma kwako. Makampuni sasa hivi walikuwa wanawekeza kwako, sasa hivi hayawekezi. Unajua ni kwa nini? Huwezi kujua. Ili ujue, nenda Arusha kwa Nabii Mkuu GeorDavie, Ngurumo ya Upako, kwa mheshimiwa. Na huyu ni hapa sifa yake, sio nabii tu, ni nabii mkuu. Mkuu ni mtu ambaye anasaidia, lakini ni daktari, ana vyeo vingi GeorDavie, nabii mkuu, daktari. Bwana Hamo, nenda. Huo ni ujumbe wangu kwa Hamo, na nakuomba Kajala, wewe kama mke wake mtarajiwa, umevishwa na pete, tumia fursa hii, mshawishi Harmonize, mpeleke Arusha. Kama unataka maendeleo na kama unataka Harmonize afanikiwe, ana vita kubwa sana, hakikisha unamshawishi anakwenda kwa Nabii GeorDavie. Nina jumbe nyingine. Jumbe hii ni kwa Rich Mavoko, Richard Mavoko. Wengi wanamwita Lionel Messi wa Bongo Flava. Na hilo halina ubishi. Ukiniambia kwamba kati ya wanamuziki ambao ni most talented, wana vipaji vikubwa, mmoja wapo ni Rich Mavoko. Tumia hata akiba hawezi kuingia kwa Rich Mavoko. Ukisema utafute talent, huyo Diamond ndo hamna kabisa. Yaani yeye hajatajwa hata na nabii, nabii hamtaki. Diamond nabii hakutaki, utulize mshono huko ulipo. Rich Mavoko unahitajika kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Nilikuwepo, amevitaja, amesema ninaona kipaji kikubwa sana kwa Rich Mavoko, lakini Nabii Mkuu GeorDavie amesema kuna shuka kubwa kubwa zito, shuka kubwa zito, sio shuka ili mnalolijua nyinyi, shuka la nguvu ya giza limefunikwa juu yake. Haoni mbele, haoni nyuma, haoni juu, haoni chini.
Shuka limefunikwa juu yake Bwana Richard Mavoko. Tin White, kama unanisikia, maana nilimpigia simu Rich Mavoko nilivyofika, responding yake ikawa sio nzuri, lakini simu yangu ilikuwa ni ya jambo zuri na jambo la heri. Kama angejua asinge respond vibaya, lakini simchukii. Kwa nini amerespond vibaya kwangu? Najua sio yeye, kuna wachawi wamemfunika shuka zito Bwana Richard Mavoko, na nabii mkuu Jodevi yeye ameliona shuka hilo na amesema, Rich Mavoko, nenda katika ngurumo ya upako, nenda Arusha kwa nabii mkuu Jodevi, nenda katolewe shuka hilo. Rich Mavoko, unarogwa sana, unarogwa. Rich, unarogwa sana ndugu yangu, na haurogwi na mtu mmoja, unarogwa na kundi la watu. Nadhani umenielewa. Nikiweka hivi W, nikiweka W unanielewa. Acheni kumroga kijana wa watu. W, acheni kumroga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Msije mkasema nabii mkuu Jodevi hajasema kwamba fulani ndo kamroga. Mimi naona kabisa na mimi fulani au W. Acheni kumroga kijana wa watu, mwacheni afanye kazi. Hamo kidogo ni mbishi kwa sababu babake anajiweza, anapiga albadili. Babake Hamo anapiga albadili kweli kweli. Qur'ani imejaa pale. Sasa Richard Mavoko, wewe huamini kwenye albadili, huamini kwa wachungaji, kwa manabii, na ndio maana imekuwa rahisi kufunikwa shuka na shuka zito jeusi. Nimetuma ujumbe wako, nenda kwa nabii mkuu Jodevi Arusha ukatolewe hilo shuka. Nabii mkuu Jodevi amesema msanii anayepaswa kuwa namba moja ni wewe Rich Mavoko. Nenda pale kwa nabii mkuu, nenda kamsikilize, kachukua upako, katolewe hilo shuka. Salamu zangu kwa Tin White, wewe ni ndugu yake na Richard Mavoko. Mimi nimempigia simu Richard Mavoko, lakini responding yake imekuwa mbaya. Kwa hiyo fursa hii napenda kuitumia Bwana Tin White, naomba zungumza na Rich Mavoko vizuri, ana shuka kubwa limefunika, na wewe na imani kama ni ndugu yake unatamani kumuona Rich Mavoko akipiga hatua, lakini hapigi hatua ni kwa sababu amefunikwa shuka zito jeusi na wachawi. Kwa hiyo bwana Tin White, naomba nifikishie ujumbe wangu, japo mimi nimeshaufikisha, lakini naomba na wewe ufikishe. Nakuja kwa mtu wa mwisho, RAYVANNY. RAYVANNY, nakuita tena RAYVANNY mara ya tatu. Huu mwaka utakiwa ufanye collab na Kanye West, utakiwa ufanye collab na kina Justin Bieber, Jay-Z na Beyonce. Collab hizi nne, lakini collab hizi bado zinasuasua, na ukizingatia sio wewe uliowatafuta, wao ndio waliokutafuta Bwana RAYVANNY. Lakini hizi kolabo bado zinasuasua, hazijafika mwisho. Taarifa ni kwamba na wewe wachawi sasa hivi wanakutafuta kwa udi na uvumba, mara baada ya kuona unafanya vitu vikubwa, unaitikisa nchi. Miezi miwili tu umechukua tuzo mbili, moja umechukua Uganda hapo, hakuna anayependa W, hawapendi. Nakwambia nimepewa salamu zako, Kwamba ukitaka mambo yako yanyoke, ukitaka kazi zako zinyoke na zisonge mbele, Nabii Mkuu GeorDavie amesema mwanamuziki pekee ambaye anailetea heshima nchi ya Tanzania kwa kuchukua tuzo na kushiriki katika matamasha makubwa ni wewe RAYVANNY. Yaani wewe sio level ya hawa. Hawa najua nikisema hawa unanielewa vizuri. Wewe sio level ya Hamo, sio level ya Rich Mavoko, wewe sio level ya huyo Dynamo, sio level zako. Lakini na wewe kuna watu wameshaanza kukuchawia. Sasa kama unanisikiliza mimi Mr. Pimbi, naomba nenda kwa Nabii Mkuu GeorDavie, kamsikilize ni nini Nabii Mkuu GeorDavie alichokuitia, katekeleze. Na imani ukishatoka huko ukirudi utanipa majibu. Ndugu zangu HARMONIZE, Rich Mavoko, mmezipata salamu zangu. Salamu zangu mmezipata. Fanyeni hima, nendeni kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Habagui dini, kabila, rika wala sijui nini, eti wewe una rasta. Mimi nimeenda na nani zangu hizi, bleach zangu hizi. Alichoniambia Nabii Mkuu GeorDavie amesema amependa nywele zangu. Mmeona nyinyi wenyewe nimepost. Amesema Nabii Mkuu GeorDavie amependa style ya nywele zangu. Na yeye atakuja kuweka style kama ya kwangu hivi. Nimejisikia faraja kubwa sana kuona Nabii Mkuu kama GeorDavie anakubali style ya hair style yangu. I'm very proud. Kwa hiyo ndugu zangu, HARMONIZE, Rich Mavoko na RAYVANNY. Na ukiangalia kusema na ukweli hajamtaja tu Marioo, lakini napo nahisi atamtaja. Ukiangalia HARMONIZE, Rich Mavoko, RAYVANNY, hao ndio wanamuziki wakubwa. Anaanza RAYVANNY pale, anafuata Rich Mavoko, anafuata Hamo. Hawa ndio wanamuziki wakubwa. Ama wewe namba 3. Usikasirike. Namida, wadau, wanahabari wa Tanzania, poleni sana na majukumu ya kila siku. Tumeitana leo hapa, nadhani mnaiona picha hii, Nabii Mkuu GeorDavie. Hii ndio topic yetu ya leo hii, Nabii Mkuu GeorDavie. Sasa nadhani wengi mnafahamu katika maisha yangu yote nimekuwa nikizungumzia wasanii, nimekuwa nikizungumzia wanasiasa na watu mbalimbali. Lakini katika maisha yangu yote, kuishi kwangu kote, pamoja na chumvi nyingi niliyokula, sijawahi jaribu kumzungumzia kiongozi wa dini yoyote. Sijawahi. Lakini leo kwa mara ya kwanza, au unaweza kusema kwa mara ya pili, namzungumzia Nabii Mkuu GeorDavie. Yuko Arusha Kisongwe. Unaweza ukapata picha ni kwa nini leo Mr. Pimbi yuko hapa kumzungumzia kiongozi wa dini. Kama mnavyojua, mimi sio mbabaishaji. Mtu ambaye ni mbabaishaji siwezi kupoteza muda wangu kukaa na kuanza kumzungumzia. Sasa leo rasmi namzungumzia Nabii Mkuu GeorDavie. Kwa nini? Nimeona viongozi wengi sana wa dini, wengi, na nimekutana nao wengi kwenye shughuli mbalimbali, wengine tunaishi nao mitaani. Lakini to be honest, sijawahi kuzungumzia kiongozi yoyote wa dini. Ni kwa sababu hakuna kiongozi yoyote wa dini ambaye ameshanishawishi kunishawishi kwa kufanya kazi ya Mungu ipasavyo, lakini kusaidia jamii. Mara nyingi viongozi wengi wa dini tulionao, wao wanataka pesa kutoka kwa waumini, lakini kwa Nabii Mkuu GeorDavie ni tofauti.
Nilifanya research nikagundua kumbe Goodluck Gozbert alishawahi kupewa Mercedes Benz. Goodluck Gozbert. Baadaye nikasema huyu si wa dini huyu. Huyu anaimba gospel. Nikatulia. Baadaye nikasikia kuna nabii aitwa Bashindo, if I'm not mistaken, alipewa naye BMW. Nikazidi kushtuka, anapewa tu. Nikakaa kidogo, nikasikia mchungaji Mashimo huyu kapewa gari aina ya Alphard. Ikazidi kunishtua. Sasa hapa ndo nikashtuka zaidi. Kwa nini nimeshtuka? Kwa sababu mchungaji Mashimo watu wengi sana walikuwa wanamdharau, watu wengi sana walikuwa wanamdhihaki, watu wengi walikuwa wanamzomea, wanamuona ni mpiga kelele. Lakini maskini ya Mungu ni mtu wa dini, anaifanya kazi ya Mungu vizuri, akapewa Alphard. Hizi gari zinawasaidia watu kufanya shughuli zao kwa urahisi na kwa wepesi. Mahali ambapo mchungaji Mashimo alitakiwa kwenda Mbagala ndani ya dakika 10, kama hana Alphard aliyopewa na nabii mkuu GeorDavie, tafsiri angechukua lisali zima. Kwa hiyo nabii mkuu GeorDavie amefanya kazi kubwa sana. Haitoshi, mmeona mkali wenu comedian aswaswa mkali wenu ameenda kule, amepewa baraka, na baada ya kupewa baraka, mimi nipo karibu na mkali wenu, namuona mkali wenu simu za nje za kazi zinavyoita. Mimi simu zangu haziiti. Nikamuuliza mkali, wewe ni kitu gani kinasababisha wewe simu za nje na kazi za ndani zinaitwa kwa kasi? Hapo awali haikuwa hivyo. Akaniambia mimi nilienda kwa nabii mkuu GeorDavie, akanipa baraka, akaniombea. Haitoshi, akanipa na pesa. Najua wengi mnajua idadi ya kiasi alichopewa, almost milioni 3. Ikanishawishi. Ilivyonishawishi nikachapa interview for the first time. Nikachapa interview kumzungumzia nabii mkuu GeorDavie. Nikamwaga sifa zake. Nikapata simu, unakaribishwa kwa nabii mkuu GeorDavie kwa mara ya kwanza. Mr. Pimbi, nikafunga safari yangu nikaenda Arusha ili nione kinachozungumzwa na mkali wenu, anachozungumza Mashimo na wenzangu ni sawa. Nilienda kujiridhisha. Bwana wewe, nimefika pale, huyu ni nabii. Kati ya watumishi wa Mungu ambao tunapaswa kuwashika kwa mikono miwili na kuwanyenyekea, nabii mkuu GeorDavie ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Hatuwezi kujua thamani yake mpaka ikiwa haipo. Nimefika pale Arusha Kisongwe, nimekaa pale, nimeona watumishi tu, sio kwamba unajua watu wengine wanaweza kusema anasaidia watu maarufu. Sio watu maarufu. Nabii mkuu GeorDavie hasaidii watu maarufu peke yao. Nimekaa pale nimeona waumini zaidi ya 20. Zaidi ya 20. Mmoja anasimama anasema, jamani, mimi nataka mtaji, nataka nifanye biashara fulani. Mwingine anasimama, jamani, mimi nabii mkuu naomba mtaji wa milioni 1. Mwingine anasimama, nabii mkuu, mimi naomba mtaji wa milioni 2, mwingine milioni 10. Kwa macho yangu nimeona nabii mkuu GeorDavie akitoa misaada kwa waumini wake. Wengine ni wagonjwa maskini ya Mungu, wengine hawana kipato, wanahitaji fedha. Amewapa fedha, amefanya vitu vingi sana. Kwa macho ya haraka haraka, kwa pale nilipoangalia mimi, imemtoka si chini ya milioni 30 kwa Jumapili moja, sio chini ya milioni 30 imemtoka, na yote imemtoka akisaidia watu. Sasa nyinyi waandishi wa habari na Watanzania Niambie, ni kiongozi gani wa dini ambaye anaweza akafanya msaada kwa waumini wake au katika jamii inayomzunguka kama anavyofanya nabii mkuu GeorDavie? Nimestajabu sana na nimeshuhudia kwa macho yangu na nimeona kwa macho yangu, na mimi nimepanda pale, akanishika akaniombea, akaniambia baraka zifunguke, na kweli nimefika da, baraka zinazidi kufunguka. Lakini pia nimepewa na pesa nzuri tu, tena nimeambiwa sikuachi hivi hivi. Yaani mtu anakuambia tu sikuachi hivi hivi, chukua na hii. Kwa hiyo nimefarijika sana. Na kingine, wachungaji na manabii wengi ukienda katika makanisa yao, wengi wao wanalazimisha sadaka. Yaani wachungaji na manabii wengi ukienda katika sehemu zao za ibada, maeneo yao ya ibada, wanalazimisha sadaka. Kwa nabii mkuu GeorDavie ni tofauti. Ni tofauti, unatoa kwa hiari yako. Anakwambia usije ukatoa nyumbani ukabaki huna kitu cha kula. Kwa hiyo kwa kweli ni kiongozi ambaye wa dini ni wa kipekee. Nikikwambia zunguka dunia nzima, tafuta kiongozi wa dini kariba ya nabii mkuu GeorDavie, utazunguka dunia yote hautampata. Na kuanzia sasa mimi ni msemaji wake rasmi, nitapaza sauti, yani hata mninyonge, mchukue hichi shingo mtupe kule, kiwiliwili kitupe kule, bado nitaendelea kuongea, kupaza sauti kwa mema na mazuri anayofanya nabii mkuu GeorDavie kwa Watanzania. Lakini habagui dini, habagui kabila, habagui umri wala rika wala kitu chochote, anakusaidia ili mradi unahitaji msaada. Niko pale kuwachelewesha tu waumini pale, na sisi tumechelewa chelewa pale, tumepigwa soda wote, kanisa zima tumekunywa soda, kanisa zima tumekunywa soda. Unataka nini? Na soda yenyewe imetoka kwa nabii mkuu GeorDavie. Nina baraka tele hapa nilipo. Naambia wale wanga na wachawi wako wananiwangia, sasa siku yenu imefika mwisho, hamtaweza kuniwangia tena. Nina upako kutoka ngurumo za upako, nina upako umenijaa mwili mzima, umenilinda mwili mzima, upako kutoka kwa nabii mkuu GeorDavie, hakuna wa kunigusa. Nilikuwa na wasiwasi hata katika kuongea, lakini sasa najiachia. Tunakwenda sasa. Nasigara pori bwana, Bwana Hamo uliitwa, nabii mkuu GeorDavie alikuita uende Arusha, mpaka sasa hujaenda. Na kati ya nyimbo zako anazozikubali, mwaka huu ni wangu, mwaka huu ni wangu. Sijui kuimba vizuri sababu mimi sio shabiki yake, lakini ni moja ya nyimbo ambazo anazikubali. Alikuita Bwana Harmonize, hujaenda, na mimi leo nakupazia sauti na nimepewa ujumbe na nabii mkuu GeorDavie. Nabii mkuu ameniambia, Mr. Pimbi, wewe ni mtu ambaye unasikilizwa sana, naomba mwambie Harmonize aje ngurumo ya upako, aje kwa nabii mkuu GeorDavie. Na mimi nataka nikwambie Harmonize, hawa ndio wanamuziki wakubwa, haimaanishi wengine sio wakubwa. Hawa ndio ile tatu bora ya Tanzania, Afrika Mashariki. RAYVANNY, Rich Mavoko, Harmonize. Wewe Rich haupo hata kwenye ni kwa sababu unarogwa. Sasa ndugu zangu wazee, mmenisikia, naombeni kama mmenisikia, itikieni wito, yafanyeni kazi niliyoyasema. Mimi ni msemaji tu wa nabii mkuu GeorDavie na nimefanya wajibu wangu.
Nimefanya kazi yangu ya kuja kusemea kile ambacho nimekiona kwa Nabii Mkuu GeorDavie, lakini kile ambacho amekizungumza. Lakini Nabii Mkuu GeorDavie yeye hafundishi dini tu. Unaweza ukasema sasa pale mimi Mkristo Muislamu mimi nitaendaje? Mimi bana mimi sina dini pale nitaendaje? Hapana. Kwanza habagui dini. Na ukifika hakulazimisha eti badili. Pale anafundisha dini, ukombozi wa kifikra, yani fikra yako, ubongo wako utanuke, anafundisha. Nabii Mkuu GeorDavie anafundisha namna ya money management, business management. Anafundisha maisha kwa ujumla. Kwa ukifika pale kwa Nabii Mkuu GeorDavie, Ngurumo ya Upako, unapata elimu ya dini, unapata elimu ya money management, namna ya kuimanage pesa, unapata elimu business management, lakini you learn on how to live with society. Anafundisha namna gani ya kuishi na society, kuishi na jamii. Wengi tunashindwa kuishi na jamii, tunashindwa kuishi na watu. Unashangaa unakaa nyumba hii, wewe nyumba zote tano majirani zako na ugomvi nao. Anafundisha how to live on your society, how to behave on your society. Karibuni sana Ngurumo ya Upako, wasanii wenzangu, waigizaji, waimbaji wa muziki, waimbaji wa Injili, Bongo Flava, wanasiasa hamkatazwi, karibuni sana. Na nyinyi waandishi wa habari mnakaribishwa sana katika Ngurumo ya Upako kwa Nabii Mkuu GeorDavie, ili habari zenu ziwe zinaenda kwa haraka na kwa wepesi na mpate views nyingi. Inawezekana upate views nyingi kwa sababu umerogwa. Kwani nyewe kwenye media zenu hamrogani, hampigani vipande? Mnapigana vipande. Sisi tunajua mnapigana vipande. Sasa nendeni kwa Nabii Mkuu GeorDavie, waandishi wa habari. Nyinyi sio kazi tu mnachukua habari mnapeleka, nendeni na nyinyi kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Unaweza ukanunuliwa makamera makubwa makubwa. Mimi nimeona wachungaji pale wamenunuliwa mitambo ya ajabu, maspika makubwa, amplifier, vifaa vya makanisa. Wachungaji wanatoka Mwanza, Iringa, Mbeya, wanapewa vifaa vya kanisa. Waende wakafungue makanisa. Na wewe nenda, unaweza ukatoka pale na kamera kubwa, unaweza ukatoka pale umepewa upako, kazi zako zinaenda vizuri. Waandishi wa habari, rai yenu na nyinyi nendeni jamani. Asanteni sana. Kama kuna swali niwakaribishe kabla sijamalizia.
Yeah, tunashukuru kwanza kwa taarifa zote ulizotupea, lakini katika kuzungumza kwako umezungumzia pointi ya bwana Rich Mavoko kulogwa na W kama ulivyosema. Lakini tukiangalia pia msanii wako RAYVANNY, na yeye umesema kwamba tayari W anamchawia. Na RAYVANNY kabla hajawa yeye kama yeye alikuwa huko W. Je, kipindi RAYVANNY yuko W na yeye alichangia katika wale watu ambao walikuwa wanamloga Rich Mavoko?
RAYVANNY hajawahi kuwa W. Huko kwanza W ni wapi? W ni wapi jamani? Wewe unajua W inamaanisha nini? Eti W hamjui maana yake? Mnitafute. Mtafute. Sinitafutie vita ya Ustaz Juma na Musoma. Naam. Tumemaliza. Sasa na nyinyi waandishi wa habari nawaombeni kitu kimoja. Njooni mpate upako. Mmoja mmoja apite ashike picha ya Nabii Mkuu GeorDavie. Kama mnataka upako. Waandishi haujashika, poleza hujashika. Na wewe wa Watanzania ndio huyu Nabii Mkuu GeorDavie. Hana shida. Ukienda kwake usio kasema oh mimi bana sadaka sadaka. Hakulazimishi kutoa sadaka. Waumini walioko pale wanapata mitaji kama mvua. Yaani mitaji kama mvua. Nimeona bodaboda pale Arusha wanagawiwa, watu wa bodaboda wanagawiwa pikipiki, wanagawiwa bajaji. Kwa Nabii Mkuu GeorDavie, bajaji zinagawiwa watu wa Arusha pale. Fungeni safari waandishi na nyinyi mwendeni mkapate upako.
Asante baba, asante sana kwa kutupenda Watanzania. Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi kwa kweli napiga magoti hapa kwako. Asante baba, asante sana kwa ulichokitenda kwangu. Umefungua milango yangu. Lakini pia baba, Nabii Mkuu Jodevi, tangu nitoke kwako simu zinaita sana baba yangu. Simu zinaita. Naomba upate salamu hizo kwamba simu sana zinaita kwangu. Lakini mbali na simu kuita baba, Nabii Mkuu Jodevi, leo nimepata fursa ya kuzungumza na wasanii wa Tanzania kwa kupitia waandishi wa habari. Na salamu zako nimezifikisha kwa Rich Mavoko, nimefikisha salamu za Harmonize na Rayvanny. Wote baba, salamu zako nimezifikisha na wamezipokea, na na imani hawa watu sio wabishi, watakuja. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuja. Mwenyezi Mungu awabariki. Amin.
Amina. Nabii Mkuu Jodevi.